Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Tunda Man. Happy birthday. Happy birthday.
Bwana, thanks mwana.
Hongera kwa kuongeza mwaka mwingine.
Nashukuru bwana.
Sawa, Tunda umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na watu wamekuwa wakizungumza mengi sana juu yako. Kuna watu wamekuwa wakifananisha sana mziki wa Tunda Man na wasanii wengine. Hili kwanza unalichukuliaje mzee?
Mimi muziki wangu najaribu sana kuwakwepa wasanii ambao ndio maana nikikuta mapiano na yapisha apite mapiano, nikikuta sijui nini na yapisha apite. Mimi nataka nafanya muziki mzuri, nafanya muziki ambao mtu atakaa ata enjoy sehemu yoyote. Kuna muziki mtu anafanya ili akilewa tu ndo vibe. Lakini mimi nafanya muziki kwa watu wote, ndio maana unakuta hata nisipofanya ngoma muda mrefu watu wananimiss, wanatamani ni yaani kwa nini utoe ngoma, kwa nini utoe ngoma, kwa nini utoe ngoma? Yes, kitu kama hicho.
Kuna kipindi watu walizungumza mengi sana wakasema Tunda design fulani kama amedrop hivi kwenye game. Wewe unaweza kuwaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia media, kupitia siku yako ya birthday ambayo ni siku muhimu sana kwa upande wako. Hilo unalizungumziaje Tunda?
Mimi na kaga kimya na familia. Kwa hiyo lazima familia niipe muda. Sije mkako akaja kutembea na mtu kisa umpe time. Mwanamke lazima umpe time, familia pia ipe time. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha Tunda Man yule miaka 10 nyuma na Tunda Man wa sasa hivi. Sasa hivi nina familia, kuna muda nautenga miaka miwili hii familia yangu enjoy, ikae relax. Huu muda sasa hivi wa muziki, nafanya muziki, nafanya muziki. Kwa hiyo this time sifanyi muziki kwa sababu nafanya tu kumridhisha kila mtu. Ila nafanya muziki na naupa muda muziki, muda mwingine naupa muda familia.
Sawa, nimeona watu wengi sana ambao umewapost kwenye peji yako, lakini moja kati ya mtu ambaye umeandika maneno mengi sana ni Alikiba. Kwa nini Alikiba na sio mtu mwingine yoyote?
Ali ni ndugu yangu. Yaani nikisema ndugu, nikituma kitu changu kwake on time anakipost. Na nikikuta kuna kitu kinaendelea, yani mimi na yeye na Ali ni muda, yani haipiti siku bila kuonana. Ni mtu wa karibu, tunashauriana vitu vingi, na mtu ambaye anapenda maendeleo yangu, ni mtu ambaye anapambana kwa sababu ya muziki wangu. Tumefanya nyimbo juzi, ananiambia wewe tu umerogwa, ni nyimbo wewe utoi. Kwa hiyo unaona kabisa mtu anaumia. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba ni mtu ambaye tangu naanza muziki mpaka this time ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi. Tunashauriana kwa kila jambo. Ni mtu fulani hivi ambaye hapendi mimi nifeli. Na akiona niko kimya ananipigia, oya, mbona hujatoa nyimbo?
Alikiba huyo.
Ah, ba familia, basi poa, hamna noma. Oya, mbona kuna hiki haijakaa sawa? Ah, mbona kuna moja mbili tatu haijakaa sawa, njoo tukike sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali kuhusu mimi. Kwa hiyo nilikuwa leo siku yangu muhimu, nisipomshukuru na kwa sio kitu kizuri.
Ali ana kitu gani muhimu tofauti na wasanii wengine ambao wewe unafahamiana nao?
Ali ni mtu wa watu. Ali ni mtu wa watu. Ali anatembea bila bouncers. Ali anatembea na wana tu ambao kawaida wamevaa sandals za kawaida. Ali ni mtu fulani hivi ambaye hamnyali mtu. Sio, umeelewa? Yeye mtu wa chini, mshikaji wake wa katikati, mshikaji wake mkubwa, mshikaji wake. Kuna msiku ananiambia hivi, Tunda, mimi nikiwa mie, kuna watu wengine wataniogopa. Kwa hiyo naishi kama mimi, kama Ali. Kwa sababu sometimes nikiishi kama Kiba, kuna watu fulani itakuwa, ndio maana anafanya mazoezi uwanja ambao kila mtu yupo mchangani, tunakatana, tunafanyaje. Ni mtu wa watu, anapenda watu, ni mtu fulani hivi ambaye ni star lakini hana mambo mengi.
Ni kitu gani ambacho ukifagilii kwa wasanii wengine ambao unawaona?
Kitu ambacho sikipendi kwa wasanii wengi ni kupretend. Yaani mtu anajiweka na nafasi ambayo hayupo.
Ha?
Yes, wasanii wengi wanajiweka katika nafasi ambayo hayupo. Ishi maisha yako. Sometimes unaweza ukajimwamba mtu wa milioni show yako milioni 30. Kwa hiyo watu wenye milioni 2 wakifikiria, basi usimpe show. Kwa hata ile milioni 2 unaikosa kwa sababu umejifanya mtu wa milioni 30. Lakini ukijaka mtu wa milioni 2, mtu anafikiria huyu mtu wa milioni 2 anapata milioni 2. Ukifanya mkubwa wakati hujafikia kwenye ukubwa, watu wadogo, yaani dili zako za chini huku zinapotea. Yes.
Una ukaribu gani wewe na Diamond Platnumz?
Mdogo wangu nimemlea kwenye muziki wake, amepitia kwenye mikono yangu kabisa.
Diamond. Ha?
Gari yangu hapo naendesha yeye. Yes, ni mtu fulani ambaye mimi nimemsupport. Kwa uwezo wangu nilipofikia nimemsupport.
Wewe vipi support kwa yeye? Anatoa support kwako? Yeye anatoa support kwako Diamond Platnumz?
Unajua unaambiwa ukishafanya jambo unalifanya afu unaliacha lipite.
Wewe umetenda wema ukaenda zako.
Mimi yaani ndio unavyoambiwa.
Sometimes mtu kurudisha fadhila inategemea na mtu na mtu ilivyokuwa. Lakini mimi amepita kwenye mikono yangu na sidhani kama anaweza kukataa. Amepita kwenye mikono yangu na mimi nilimsaidia kama nilivyosaidia watu wengine. Kama nasaidia kina Jogo Janja, kama nasaidia kina nani, amepita kwenye mikono yangu.
Ulimwalika kwenye birthday yako? Ulimpa mwaliko kama ulivyompa Alikiba?
Sijampa.
Kwa nini?
Hata kuja.
Ah, kwa nini unamsemea mtu wakati hujampa mwaliko?
Kwa sababu nishatuma message za kawaida tu, mambo ajibu poa.
Ah?
Yeah.
Wewe ushatuma message zikakataliwa mzee.
Hamna bwana, namba kenye simu.
Neno moja kwa mdogo wako Diamond Platnumz ambaye amepita kwenye mikono yako.
Bwana, leo siku yangu ya kuzaliwa, mdogo wangu tuko pamoja. Ni bless.
Mtaje mdogo wako nani?
Mdogo wangu Nasibu, kokote ulipo ni bless leo siku yangu ya kuzaliwa, nitashukuru.
Bwana, shukrani sana mzee.
Pamoja.
Bwana Tunda, katika siku yako ya kuzaliwa ulishare na mashabiki wako ngoma ya Starehe Gharama. Ngoma ambayo kwenye video yuko Diamond, yuko Alikiba, yuko Chege na Tunda Man. Kwa nini uliamua kushare ngoma ya Starehe Gharama?
Ni ngoma kubwa ambayo mpaka sasa hivi ina trend. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ikipigwa watu wana enjoy. Ni ngoma ambayo nimeona kabisa ni ngoma ambayo katika ngoma zangu iliyonipatia mafanikio makubwa ni ile ngoma. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naiheshimu. Nimejenga nyumba kupitia ile ngoma. Mafanikio mengi ya muziki nimepata kupitia ile ngoma. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naiheshimu na ndio maana leo siku yangu muhimu ya kuzaliwa nimeipost ile ngoma.
Unaona mvi zishaanza kutoka kapteni.
Utu uzima huo.
Ni tumeongeza namba ngapi pale?
Utu uzima huo. 30 na kitu huko. Duli.
Eh?
Nasema hivi 30 na kitu huko.
Sasa kitu.
Ndio utajua ndani huko.
Hivi ukisikia ile Neila ngoma ambayo ulifanya na Chidi Benz, ukimwona Chidi Benz ambaye kwa sasa yuko katika game na bado anasuasua kurudi kwenye game, wewe kama msanii ambaye Chidi Benz alikushika mkono na mlishikana mkono katika kipindi kile, una nini la kumwambia Rashidi?
Yeah. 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 Yaani Chidi Benz ni mtu ambaye anajua kuimba, lakini inafika muda ambao watu wanashindwa kumsupport kwa sababu watu wanajua anakula madawa au kisingizio cha kula madawa. Kwa hiyo ni sifa ambayo watu wanampatikiza tu. Lakini Chidi Benz ni mtu ambaye ukimuingiza studio sasa hivi au ukimpa show yoyote sasa hivi na msanii yoyote ambaye unaamini huyu ni msanii mzuri, Chidi Benz atafanya kitu kizuri. Kwa kitu kikubwa Chidi Benz ni msanii mzuri, ila watu wanaosupport muziki wanaona kama yule mvuta bange, yule anakula unga, yule anafanyaje, lakini ni msanii ambaye ni anataka kusapotiwa kama wanavyosapotiwa watu wengine.
Tip Top Connection ilikuwa ni kundi kubwa sana na limewatoa wasanii wengi sana wakubwa. Mipango ikoje? Tutegemee kuona ngoma yoyote kutoka Tip Top Connection au Tip Top itarudi kama zamani?
Kwenye albamu yangu ambayo natoa February tarehe 14, itakuwa ngoma tatu za Tip Top ambazo nitashirikisha Madee, Dogo Janja, kina Kasimu Mganga kwenye ngoma hii. Ya, kwa hiyo ngoma nne zitakuwa za Tip Top ndani ya albamu yangu.
Tunda Man umekuwa ni kama daraja, tunaona wasanii wengi wa Tip Top wakina Sparky na wengine umekuwa wakikushirikisha kwenye ngoma zao na unajitahidi kuwarudisha kwenye mziki. Kwa nini unaamua kufanya hivi na si wasanii wengine?
Mimi nasaidia mtu yoyote. Nasaidia mtu yoyote ambaye anahitaji kusaidiwa na mimi. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba hata kama huyu anaimba, akija kwangu mimi nampigia chorus kali, aya nenda, ashinde mwenyewe.
Tutapiga ya simu. Tutapiga ya simu.
Ya Simba? Sawa. Simba Day hiyo. Sawa.
Bwana, asante sana Tunda Man kwa time yako.
Pamoja bwana, pamoja.
Bwana, shukrani sana Tunda.
Ah.
God bless kwako.
Hamna noma.
Pamoja.